Allah, ibadallah, wengi katika Waislamu wanadai Uislamu lakini wanafanya vitu ambavyo viko kinyume na Uislamu na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu Uislamu ambao ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, kuwajalia waja wake kuwa Waislamu. Lakini Uislamu huu si kabila. Kama ukifanya kila kitu utabakia katika Uislamu. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya unatoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Ndio wanachuoni wakaweka vitabu wakazungumzia nawaqidul Islam, vitenguzi au vitenguzi vya Uislamu. Uislamu si kabila. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya unatoka katika Uislamu. Katika hivyo ni al-ishraku billahi azza wa jalla, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hawamwamini Allah wingi wao isipokuwa na wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wingi wanadai wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanakwenda kinyume na maamrisho yake, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakuna watu wanaoishi maisha ya dhiki na maisha ya wasiwasi wala hawana raha katika nyoyo zao kama washirikina. Washirikina hawana raha katika dunia hii. Mtu kikigongeka kile kitu kidogo katika bati anapata wasiwasi, akilia ule mdudu guma au amwita baba ya watoto, basi ashapata wasiwasi. Yeye hana raha katika maisha yake. Hakuna mtu mwenye kuishi maisha ya dhiki kama mshirikina, na hakuna mtu mwenye kuishi maisha ya raha kama mtu wa tauhid, hata kama maisha yake ni ya dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala yakul, Allah anasema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa lam yalbisu ay wa lam yukhlitu imanahum ay tauhidahum bidhulmin ay bishirkin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Na wale ambao walioamini na hawakuichanganya imani yao, tauhidi yao hawakuichanganya na ushirikina, hao basi wao ndio ambao wenye amani katika dunia hii, kadhalika wao ndio ambao wameongoka kesho akhera. Ibadallah, leo mchana kweupe, dhahiri shahiri, watu wafanya ushirikina wa uganga, na kuna baadhi ya mashehe wa kisufi wa kikhurafi wamekaa kimya, hawalikemei jambo hilo. Leo katika mji wa Msuka, katika kitongoji cha Mtongwe, watu wanamshirikisha Allah mchana kweupe, wakidai ati wafanye uganga. Uganga kwani si ushirikina? Mambo yanayopatikana ndani ya uganga ni nini? Pale kuna mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume, ukiachana kumshirikisha Allah. Kadhalika vijana jike wanacheza wake za watu mbele za watu, na wala wanaume hawana wivu baadhi yao. Kwa nini wamruhusu mke wako? Kadhalika kupatikana kupigwa ngoma, kadhalika watu taatilu salawat, swala haziswaliwi kwa wakati, watu wanaswali wakati wanaotaka. Kadhalika watu wanapigana na kudhuriana na kuharibiwa mali, kadhalika anachinjiwa wasiyekuwa Allah. Ibadallah, yote haya yanafanywa katika kitongoji cha Mtongwe, kisha baadhi ya mashekhe wamekaa kimya. Na ukiongea mambo kama haya ya kipuuzi ambayo yanafanywa katika mujtama, katika jamii, unaonekana wewe ni mtu si mtu gani, sijui mtu gani. Lazima tutaongea kila ambalo linazuka katika ubaya, hatutokaa kimya, kwa sababu sisi ni masuulu mbele ya Allah, tutaulizwa kwa mambo kama haya. Wanafanya uchafu huu, ushirikina huu, wakidai ati wanaondosha madhara, ati wanaumwa kwa mashetani. Wamewaambia kama hawakufanya hivyo hawatopoa. Nani aliwaambia nyinyi kuwa ati maradhi yanaondoshwa na mashetani? Na ni nani aliwaambia kwa mashetani kwa nafsi zao waweza kumdhuru mtu? Na haya yote yanatokea kudhuriwa mwanadamu Muislamu na mashetani ni kutokana na uzembe wake mwenyewe wa kuacha adhkar. Allah humpa mtihani. Lakini kama unafanya adhkari za asubuhi na jioni na ukitaka kulala, Allah anakuhifadhi, kwa sababu adhkar ni husnul muslim, adhkari ni ngome madhubuti ya Muislamu yenye kumlinda yeye na mashetani. Ibadallah, Allah yeye ndio mwenye kuondosha maradhi. Kadhalika ndio Allah subhanahu wa ta'ala.
Akimnukuu Nabiullah Ibrahim alayhi salam akasema, wa idha maridtu fahuwa yashfin, na pindi ninapopata maradhi yeye Allah ndio mwenye kuniponyosha. Wa idha maridtu, na pindi ninapopata maradhi, ninapokuwa mgonjwa, fahuwa yashfin, yeye Allah ndio mwenye kuniponyosha. Ponyo linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa mashaitani. Yaqulu Allah jalla wa ala, amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na ni nani ambaye mwenye kumuitikia yule ambaye mwenye shida, kadhalika na kuondosha shida hiyo, dhiki hiyo? Ni Allah peke yake mwenye kuondosha dhiki, si majini wala si mashayatini. Kadhalika ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, kama Allah atakupata wewe kwa madhara yoyote, kwa gonjwa lolote, fala kashifa lahu illa hu, hakuna anayeweza kuliondosha madhara hayo na ugonjwa huo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yuridka bikhairin, na Allah kama atakutakia khairi yoyote, fala radda li fadli, hakuna yoyote mwenye kurejesha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Majini, mashayatini wanatumika na watu ambao ni waovu katika ulimwengu huu. Hawa wale uganga katika mji wa Msuka, kitongoji cha Mtongwe, wanatumika vibaya na mashetani na ni waovu, kwa sababu ili shetani akutumikie lazima umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Atakwambia shetani, ichukue Qur'ani uinyelee, chukua Qur'an au chukua damu ya hedhi uandike, sisi tutakutumikia. Kadhalika wamekuwa wahi, wamefunuliwa wahi na mashetani wao wafanye hivyo. Wa illa, kwa nini wafanye uovu huu? Na baadhi ya mashehe wa kihurafi asufia wamekaa kimya kukemea uovu huu. Ibadallah, usichukue nafasi yoyote kupongeza wala kwenda, kwa sababu ukenda nawe itakuwa umeshiriki. Kuna baadhi ya vijana wanatoka Konde kwa mavespa na mapikipiki kuelekea huko, na wewe utakuwa umo katika wale walioshiriki. Utaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, man ata'arrafan au kahinan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 yawman. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'arrafan, yoyote atakayemwendea mganga, na ule ni uganga na watu wafanya ushirikina pale, au kuhani, fasalahu an shay'in, akamuuliza chochote, ukaenda kuhudhuria pale au lolote limefanyika na wewe ukaunga mkono, lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, mtu huyo hakubaliwi swala yake siku 40. Kadhalika atakiwa aswali ndani ya siku 40, na vipi akifariki ndani ya siku hizo 40? Na sisi tunajua kuwa dhambi ya ushirikina atakayekufa nayo hasamehewi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaingia motoni milele. Na hawa mabwana wakubwa wanafanya ushirikina katika mji ule wakemewe, na kama kuna uwezekano wachukuliwe hatua madhubuti za kuondoshwa katika eneo hilo. Kwa ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akitukumbusha kuna baadhi ya watu wakitaka uokovu na ulinzi kama hawa kwa majini. Katika suratul Jinn Allah anasema, wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ilikuwa kwa hakika kuna watu wanaume wakitaka ulinzi kutokana na wanaume wa kijini, wakawazidishia madhambi na uovu. Kwa hakuna lolote litakalozidi katika kitongoji hichi isipokuwa ufasiki na ufuska katika mji huo. Ibadallah, tunalalamika maisha ni magumu, ni kutokana na hawa wazembe kama hawa wenye kufanya madhambi dhahiri shahiri mchana, na watu wanafurahikia na kuchekea. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, suala la kufanya uganga ni katika masuala ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na dhambi ya ushirikina haisamehewi. Kadhalika hawa wamehadaliwa na mashayatini. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, na akawapambia wao mashaitani yale ambao walikuwa wakiyafanya katika madhambi. Qala al-'allamah ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, wazayyana bimaana hasana lahu, Mashaitani wamewafanyia wao kuwa ni jambo zuri kufanya hivyo. Ma kanu ya'malun ay min ash-shirki wal-kufri wal-ma'asi, katika ushirikina na kufru na katika maasi, kwa sababu katika uganga kunapatikana maasi yanafanyika, kadhalika na maovu yanafanyika katika uganga huo. Ibadallah, ni nani ambaye hajui uovu huo unafanyika? Kadhalika kupiga magoma, wanaume wazima wanapiga magoma, nyinyi ni wanawake kwani? Na kuimba nyimbo meja na dume mizima, nyinyi ni wanawake. Kwa nini hamfanyi shughuli zenu za kumwabudu Allah na kutubia kwake? Na kama mna madhara, mna magonjwa, Uislamu sheria yetu imeweka arruqyatu shar'iyya, ruqya ya kisheria, mtu aende akafanye ruqya lakini asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna baadhi ya Waislamu watatokea watawatetea baada ya hii khutba, watasema lakini nini? Wanamshirikisha Allah mchana kwa upe, mkisha sisi twadai maisha ni magumu. Ni kutokana na wazembe hawa wanaofanya mambo kama haya ya kizembe. Watu wasikubali, watakiwa wakemewe na wachukuliwe hatua madhubuti kuondoshwa katika sehemu hiyo. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin برحمتك يا ارحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.